Leo katika muhadhara wetu, mada ambayo tunaikusudia kuifikisha mbele yetu, mada ambayo tunakusudia kuifikisha mbele yenu ndugu zangu leo ni mtihani juu ya wanawake. Mtihani juu ya wanawake. Wanawake, wanawake, wanawake ndiyo mada ambayo tunakusudia kuifikisha katika siku ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tujalie yote tutakayoyasikia inshallah tuweze kuyazingatia. Na tukianza na mada hii moja kwa moja tunaanza na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo ndani ya Qur'an, maneno yasiyoshaka yaliyopita katika moyo wa Nabii Muhammad. Allah anaeleza, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwa lakum fahdharuhum. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Nani leo anaweza kukubali? Nani leo anaweza kukubali hapa kwamba mke wangu, watoto wangu ni maadui zangu? Nani anayeweza kuyakubali maneno kama haya? Kwa kuwa neema iliyoje kwa mtu ambaye yumo ndani ya nyumba yake, anageuza shingo upande wa kulia, anakuta mke wake anapika chakula, anapika chakula, anapika chakula. Ndugu yetu anageuza shingo upande wa kushoto, watoto wake wanacheza, wanapiga mpira, wanaruka ruka, na kisha mtoto mdogo kuliko wote amekuja nyuma ya mgongo wa baba yake. Mtoto huyu akawa anarukia shingo ya baba yake, na hali anamwita baba, baba, baba. Neema iliyoje kwa mtu kama huyu! Leo uje umwambie kwamba mke wako na watoto wako ni maadui zako, nani atakubali? Allah anaendelea kuelezea uadui wa mke na watoto. Allah anasemaje? Fa idha jaati swakha yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Allah anasema siku ambayo kitakapoteremshwa kiyama na watu wakajua kwamba leo ndiyo kiyama, wakajua mtu atamkimbia ndugu yake, baba yake na mama yake, mke wake na watoto wake. Siku ambayo Allah anasema kila mmoja atakuwa na jambo lake mwenyewe, hana shida ya mwenziwe. Kwa nini watu watakimbiana? Kwa nini watu watakimbiana? Kwa nini mtu atamkimbia baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake? Kwa nini? Kwa sababu duniani hawakuishi vizuri, waliishi nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama, baada ya kupigwa parapanda la mara ya pili, hili ndio parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kaburi. Likishapigwa utayaona makaburi yanafunguliwa, makaburi yanaachia njia, na viumbe wanainuliwa kutoka ndani ya makaburi yao kama unavyoona lifti. Wanakuja juu ya ardhi, na kila anayeinuliwa mbio. Wapi leo wanakimbilia? Wapi leo wanakimbilia? Leo wanaikimbilia mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja anatoka kaburini. Mtu mmoja anatoka kaburini mbio, anakimbia mbele, anakuta makundi ya watu, maana muda huo watu tayari wameshatawanyika makundi kwa makundi, na kila mmoja anaonyesha, kila mmoja yuko bize kuonyesha mali yake, na kila mmoja anatafakari kwamba leo nina salama, nitasalimika. Watu makundi kwa makundi wametawanyika. Mtu mmoja anatoka ndani ya kaburi yake mbio, anakimbia mbele, anakuta makundi ya watu, anatazama katika yale makundi, anaiona sura ya mwanamke, sura ya mwanamke, sura ya mwanamke. Anaitazama vizuri ile sura, ndugu yetu anakumbuka ile ni sura ya mke wangu, na hapana shaka ni yeye. Leo tunakutana katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mke wangu, nakumbuka duniani hatukuishi vizuri, tuliishi nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Mke wangu kwanza kuswali swala tano alikuwa haswali.
Mke wangu alikuwa hakuvaa hijabu, alikuwa anavaa upande wa kitenge, makwapa wazi, kifua wazi, manywele yametimka, utazani shetani. Mke wangu alikuwa anakwenda saluni, anakwenda kutafuta urembo, nywele zinabadilika, utazani zimelambwa na chatu. Mke wangu alikuwa anakwenda kwenye rushalo, kwenye mahol, anakwenda kukata viuno, anawapa watu mitihani, anawapa watu matamanio ya nafsi. Hesabu yake mwanamke imeharibika, hesabu yake mwanamke imeharibika. Allah ataipitia hesabu yake huyu mwanamke. Allah ataamrisha malaika wambebe huyu mwanamke wakamtupe katika moto wa Jahannam. Sasa je, mwanamke huyu atakubali kuingia motoni? Huyu atakubali? Huyu atanishtaki, atanishtaki, atamweleza Allah, atamwambia e Allah, e Allah, e Allah, ni kweli madhambi nimeyafanya, ni kweli na ninastahili kuadhibiwa, lakini mbona nimefanya madhambi nikiwa ndani ya nyumba ya mume wangu huyu? Allah, mume wangu hakuniongoza njia. Allah, mume wangu amenipoteza njia. Allah, mume wangu duniani aliniacha nikawa kama mbuzi nisiyekuwa na mchunga, na kwenda nitakako, naishi nitakavyo. Allah, leo niulizie. Allah, leo nilipie. Allah akiniuliza, ya Rabbi, nitajibu nini mimi leo? Bwana huyu mbio anamkimbia mkewe. Ndio Allah akasema, fa idha jaati swakha yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa swahibatihi wa banihi likuli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Ndugu zangu, siku hii inakuja, haiko mbali, imeshakaribia. Tujiandae na siku hiyo. Tatizo letu kubwa ndugu zangu, tulio wengi tumeyasahau majumba yetu. Tunaishi na wanawake kienyeji, tunaishi na wanawake nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Allah, Allah, Allah hataki wewe uishi na mwanamke. Allah anataka wewe umuongoze mwanamke. Sisi hatuongozi wanawake, sisi tunaishi na wanawake. Na kila mwenye kuishi na mwanamke wallahi ajiandae, adhabu kali na msubiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuishi na mwanamke ni vipi? Kuishi na mwanamke ni vipi? Ukirudi unamuita tu mke wako, njoo. Ehe, nipe habari za hapa nyumbani. Kuna mtu yote leo alikuja kuniulizia hapa? Ehe, watoto wamekula hawa, uliwapikia? Ehe, walienda shule? Huyu mgonjwa ulimpa dawa kutwa mara tatu, nakumbuka eh? Kuku uliwafungia? Wale mafundi je, walimaliza yale matofali? Uliwapatia posho yao? Na yule jamaa alikuletea mzigo wangu umenihifadhia? Haya, mke wangu mimi nawahi msikitini, lakini nikisha swali leo nitakuja na wageni wale. Sasa naomba uniwekee chai na vitumbua tafadhali. Ndugu zangu, huko ndio kuishi na wanawake. Maana wewe umempangia huyu mwanamke duniani, amekuja kupikia watu vitumbua tu basi. Na kuongoza mwanamke ni vipi? Umerudi nyumbani, mwite mkeo tena, kuwa serious. Hakuna mzaa katika dini. Akishafika muhoji, mke wangu leo umeswali wewe adhuhuri? La asiri leo umeswali? Mwanamke atamke, mume wangu nimeswali. Umwambie sawa, nimekusikia, lakini hii haitoshi. Magharibi inakaribia, mimi nawahi jamaa msikitini, na we mke wangu nakuacha nyumbani, busati hiyo, maji yale, tafadhali nikirudi nikute umesha swali. Mke wangu usifanye mzaa na ibada ya swala, usije kuniletea matatizo katika siku ya Kiyama. Ndugu zangu, huko ndio kuongoza mwanamke. Leo nani anafanya hivyo? Kuongoza mwanamke, tenga muda. Umeweza kila siku, umeshindwa wiki mara moja, umeshindwa mwezi mara moja. Siku hiyo ikifika, ndani kuna TV zima, kuna redio zima, mwite mkeo, ita wanao, wape mawaidha, wape usia. Mke wangu, wanangu, nimekuteni usiku wa leo, mkae mkijua kwamba mauti yanakuja ghafla. Mauti hayana taarifa, hayana taarifa, hayana taarifa. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo kiongozi wa nyumba, lakini Allah anaweza kuchukua roho yangu wakati wowote nikajiendea kwa Mola wangu.
Mke wangu, wallahi siku moja watoto hao nitakuachia, utakuja kuhangaika nao katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Na wako wenzio katika wanawake tayari ameshawafika. Mke wangu, toka barabarani nenda mpaka sokoni, utaona wanawake wenzio wamebeba sahani za ndizi, wengine wamejipanga wanauza vitumbua, wengine wanapita na biashara, jua linawakia. Wallahi wana watoto mgongoni, vitoto vingine vidogo maskini miguuni vinawakimbilia. Hali baba za wale watoto wameshaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mke wangu, ipo siku yatakufika. Mke wangu ni mjamzito, wakati wowote unaweza ukajifungua. Usije ukazani Allah atakuacha kwa kuwa una kiumbe tumboni. Allah anaweza akachukua roho yako ukenda kwa Mola wako. Wenzio ni wengi katika wanawake wako chini ya ardhi, wamemezwa na udongo, wamelazwa hawajitambui, wamelazwa na viumbe vyao tumboni, tena wamelazwa wanaliwa na wadudu. Na wewe mke wangu, ipo siku yatakufika. Mke wangu, mtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ndugu zangu, huku ndio kuongoza mwanamke. Leo nani anafanya hivyo? Sisi leo wake zetu hawaswali. Swala, swala alfajiri, bwana anatoka na kwenda kuswali na mke anatoka anachoma vitumbua barazani. Wallahi mwanamke amevaa upande wa kitenge, makwapa wazi, mgongo wazi, kifua wazi, manywele yametimka tazani shetani, kisha ana janaba anawachomea watu vitumbua. Na huyu bwana akirudi msikitini, maskini aulizi, we mwanamke, wewe umeswali wewe, usije kuniletea dhahama siku ya kiyama. Kaswali kwanza, acha masufuria, acha kuchoma vitumbua. Nani ana muda huo? Zaidi ya yote ndio kwanza namuongezea majukumu. Hebu nitengenezee vitumbua vitatu, nifungue kinywa, niwahi kibaruani. Na akishapata vitumbua, safari huku nyuma wameswali, hawakuswali, watakutana mbele ya Mungu siku ya kiyama. Kwa maisha haya hatuwezi kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke, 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 mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu na akimjua Mtume Muhammad na dini ikawemo ndani ya moyo wake, mwanamke huyu akawa na imani ya dini, hapana shaka atakutukuza, atakuthamini, atakupa hadhi yako, na wallahi utapata utulivu katika nyumba yako na utaheshimika. Na ukifika nyumbani utajihisi hasa kwamba kweli mimi ndio mwenye himaya ya nyumba hii, ndio kiongozi wa nyumba, kwa sababu utakuwa unathaminiwa. Mwanamke, mwanamke, mwanamke kama hakumjua Mungu, hakumjua Mtume, na ndani ya moyo wake hana dini, atakuzalau, atakupuuza, utakuwa si lolote si chochote mbele yake. Na wallahi unaweza ukamwamrisha jambo asilifanye, na ukamzuia jambo ulilomzuia ndio akalifanya, na ukamwambia safari hii usiende, akasema ninaenda, na lolote fanya. Akaoga, akajipamba, akajiangalia kwenye kioo, akapaka rangi za mdomo, akatoka taratibu kwa mwendo wa manyato wa kulinga kabisa, akaondoka akiwa hana shaka yoyote. Wallahi ukamsindikiza kwa macho dirishani, kisha ukamuuliza, hivi ndio unaenda kweli? Na tulio wengi wake zetu hawana dini, ndio maana hatuna utulivu ndani ya majumba yetu. Hivi hata hapa tukitawanyika hapa hapa, sikwambii nje, sisi tuliokuwa hapa, wallahi kuna mtu mchana huu akienda kula nyumbani utamhurumia jinsi anavyoshambuliwa na mke wake. Yaani leo mwanamke anaongea na mume wake, wallahi kama unapita dirishani ukasikia hiyo sauti, unaweza ukahisi kwamba labda anaongea na mwanawe, tena mwanawe wa mwisho. Jinsi bwana alivyokuwa hana hadhi wala hana thamani, jinsi anavyoshambuliwa. Haya ndiyo maisha tunaishi na wanawake. Thamani ya mume, asiyekujua hakuthamini, Na kwa kuwa wake zetu hawajui thamani ya, hawana dini, na ndio maana hawajui thamani ya mume, na ndio maana tulio wengi ndani ya majumba hatuthaminiwi. Hebu tuitazame kidogo thamani ya mume kwanza, tuitazame kidogo kwanza, maana inawezekana hata we ndugu yangu unayeniangalia hujajua thamani ya mume. Hata we mwanaume mwenyewe inawezekana hujajua thamani yako, inawezekana. Nini thamani ya mume? Hebu tuanze na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatueleza ya kwamba arijalu qawwamuna 'ala nisaa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Labda nikuulize swali ndugu yangu wewe unanisikia. Hivi yule anayekusimamia kazini kwako wewe unamhitaji? Vipi bosi wako anapokuita? Au ukapewa habari kwamba bwana unaitwa na bosi ndani, unaingiaje? Kwanza unaangalia shati lako, na kama ulivaa koti unaangalia koti liko sawa, tai je, kama wale wavaaji wa tai wale. Wakati mwingine unairudia kuinyonga iko sawa sawa, yani ujiamini, lakini bado pressure itapanda. Na wakati mwingine utaanza kuuliza kwa wenzio, jamani, vipi bosi, kuna tatizo, amekasirika, kuna shida yoyote? Hata kama yule bosi ni mdogo kiumri, wallahi utamnyenyekea. Bosi wa wanawake ni wanaume. Allah ndivyo alivyopanga, Allah ndivyo alivyoamrisha, Allah ndivyo alivyochagua. Wanawake laiti wangejua cheo hiki, wallahi wa billahi, kisha mwanamke ajue kwamba bado nusu saa mume wangu atarudi. Wanawake wangeoga, wangejipamba, wakakaa barazani kumsubiri bwana, na angekuja kukulaki. Hata ungebeba bakora angekuja kuikamata kwa mikono miwili, asingejali umebeba nini. Leo yako wapi? Leo yako wapi? Leo mke wako ukimwonyesha kidole tayari mkono huu ana mwiko huku ana sufuria, na anakwambia kama mwanaume kweli, sogea uone cha mtema kuni hapa. Usicheke shekhe wewe, sema inna lillahi. Unachekelea nini? Kuna cha kuchekelea? Hatuna thamani ndugu zangu. Na nyumba ni mwanamke. Mwanamke akishaharibika huna nyumba wewe. Wewe huna nyumba, na ndio maana leo majumba yameharibika. Hujaona we? Mtu anaswali swala tano, watoto wake wa kike wanavaa suruali. Wallahi kuna suruali siku hizi zimeingia, mtu akivaa utazani amevaa socks. Hana kauli. Wewe ukisema wale watoto wale wa kike wanaenda kwa mama yao, eti katuzuia tusifai suruali na sisi tunataka kwenda out. Sasa sijui itakuwaje huyu mzee naye na ujaidina wake, anawaambia achaneni nayo, nitamalizana naye chumbani huyo. Kwani yeye kupitia kwenye ujana wake yataisha hayo wanangu, nendeni. Umekwisha wewe, moto unakusubiri na utaswali wewe, na siku ya kiyama zilo. Tumeharibikiwa. Tuna nini sisi? Tuna nini leo? Majumbani hakufai, kumeoza. Thamani ya mume bado tuko hapo, bado tuko hapo. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alaihi, siku hiyo alikuwa amekaa na mume wake wanazungumza, na katika kuzungumza neno moja alitamka Fatuma ambalo mume wake likawa alikumridhisha. Saidina alikasirika, Saidina Ali alikasirika, alikunja sura. Fatuma anaijua thamani ya mume. Alipoitazama ile sura, alipoiangalia, akajua Fatuma kwamba huyu bwana amekasirika. Fatuma anajua thamani ya mume. Fatuma ana dini, sio kama wake zetu. Fatuma anajua thamani ya mume. Alipojua kwamba mume wangu amekasirika, alifanyaje? Aliacha kila kitu, akatoka kama alivyo, mguu mosi mguu pili. Fatuma huku analia, akaenda mbele ya miguu ya mume wake, akawa analia, na huku akaanza kutamka, mume wangu nisamee, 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 nisamee. Aliomba radhi Fatuma mara 72, hakusamehewa. Mara 72. Saidina Ali hakutamka kwamba nimekusamehe, hakutamka mara 72, na bado anaendelea kuomba. Mara ya 73 ilipofika, Saidina Ali huruma ikamwingia, Na imani ikateremka katika moyo wa Saidina Ali, akamtazama Fatuma akamwita, "Hey, Fatuma, hey, Fatuma, nimekusamehe, ila uchunge ulimi wako, chunga ulimi wako na ujue mimi nani Fatuma. Kama wewe ukijui cheo changu, Allah iko cheo anakijua. Fatuma, nimekusamehe, ila uchunge ulimi wangu, ulimi wako uchunge." Fatuma analia, nguo alizovaa zinaloa machozi. Saidina Ali akamwita Fatuma, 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 nini unalia? Mbona nimekusamehe mke wangu, sasa unalia nini? Akamwambia, ninalia mume wangu, ni kweli umenisamehe. Je, na Mungu amenisamehe? Wewe umenisamehe, lakini inawezekana Mungu asinisamehe nikienda kuangamia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa naomba niruhusu niende nikamuulize baba yangu Nabii Muhammad, kama wewe umenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Anaondoka Fatuma, anamkuta baba yake amekaa mbele ya nyumba yake, na baada ya salamu anamweleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu leo nilikuwa na mume wangu tunazungumza, katika kuzungumza neno moja nikatamka, mume wangu alikumridhisha, nikamwomba radhi mara 72 ya kunisamehe, lakini mara ya 73 akatamka nimekusamehe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu amenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Mtume Muhammad akamtazama Fatuma akamwita, Fatuma, elewa ya kwamba radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wako amekusamehe na Mungu ameshakusamehe. Ila elewa mwanangu, laiti ungelikufa bila ya kusamehewa na mume wako, wallahi mi baba yako jeneza lako mimi nabii, wallahi mguu wangu nisingesimama kulisalia jeneza lako lau ungelikufa kabla hujasamehewa na mume wako. Tazameni thamani ya mume. Leo wake zetu wanayajua haya. Leo nani anaomba radhi hapa? Nani? Mkeo kukwambia mume wangu nisamee, bahati hiyo utaitoa wapi? Na anaweza akatoka nje akawakusanya wenzie akawaambia eti ni muombe radhi, ni muombe radhi na muogopa. Na wallahi nakwambia kwa jinsi tunavyoishi na wanawake, si ajabu kuna mtu yuko hapa makosa anafanya mwanamke, radhi anaomba mwanaume. Sikukuu ya Idi ilipopita hapa juzi juzi, tulikuwa kwenye sikukuu ya Idi. Wallahi ndugu zangu, kuna misiba majumbani. Wanawake siku ya Idi, sikukuu za Idi, wanatoka wanakwenda kwenye viwanja vya sherehe za sikukuu ya Idi. Siku hiyo umetaka anaenda, hakutaka anaenda. Tena anakuambia kabisa, leo niache tafadhali, leo niache, siku yangu leo, leo siku yetu. Na nyinyi watoto, baba yenu huyo mtakaa naye, nyinyi watoto tokeni, nendeni kwa baba yenu, leo siku yetu ya kustarehe, siku ya Idi leo. Naam, wanawake wanaondoka viwanjani hao, ya Rabbi. Mwanamke anarudi saa 6 za usiku, saa 6 tena ananuka, wakati mwingine mdomoni mwake ananuka harufu ya pombe. Anagonga dirisha, bwana mkubwa amekaa na vitoto, vitoto vinalaliana mpaka vinaliwa na mbwa, anafanya kuvipepea kwenye viti. Mwanamke anarudi usiku saa 6, anagonga dirisha, bwana ananyanyuka, anamfungulia mlango. Mwanamke anaingia ndani, na akishaingia bwana anajifanya kukasirika, anamuuliza maswali, ehe, ulikuwa wapi ndo unarudi saa hizi? Mwanamke anamwambia, tafadhali usinisumbue, nishachoka saa hizi, nahitaji kupumzika, tafadhali niache, tusikorofishane, tutakorofishana kama vipi, nitaondoka nyumbani sasa hivi. Bwana mkubwa anapiga magoti, kashakuwa dhalili, anamwambia mke wangu nisamehe, usiondoke tafadhali, niko chini ya miguu yako, nisamehe mke wangu, sirudii tena, nimekoma, jaziba tu ile. Ikifika hali hii tuna salama sisi? Kiongozi wewe, wewe ni kiongozi au wewe ndio unaongozwa? Arijalu kawamuna ala nisai, iko wapi leo maskini? Tunaisoma kwenye hitima tu. Arijalu kawamuna ala nisai, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ongeza moto.
Mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu na akimjua Mtume Muhammad, utapata utulivu wewe. Wewe bwana wewe. Wewe bwana mwenye haraka, hebu nisikilize wewe. Wewe usiotulizana wewe. Unaotaka kuwahi nyumbani saa hizi na nyumbani kwenyewe huja kutengeneza. Angalia faida ya kuwa na mke mwenye dini. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi. Mume wake Saidina Ali wakati anatoka na kwenda kutafuta riziki. Wakati anatoka kwenda kutafuta riziki, Fatuma alikuwa akitoka na yeye anasimama mlangoni, kisha anamuhusia mumewe. Unajua anamwambiaje? Mme wangu, unakwenda kutafuta riziki, tafadhali tafadhali katafuta riziki ya halali tu, usije ukatafuta riziki ya haramu. Sisi tuna uwezo wa kusubiri shida na misukosuko ya dunia, hata hiyo njaa tunaweza kusubiri, lakini wallahi hatuna uwezo wa kusubiri shida na misukosuko ya dunia ya akhera. Ukileta riziki ya haramu tukishakula sisi, Mungu siku ya kiyama atatutia motoni, huko hatuwezi kusubiri. Sasa ukatafuta riziki na ukikosa, bora urudi mikono mitupu, tutakunywa hata maji. Leo ukitoka wewe, mkeo sana anakuambia kabisa, si unakumbuka leo mimi ndo ile safari yangu ile, ukakope, ukanyang'anye, ukaibe mpaka urudi na nauli hapa. Mimi mwanaume suruali simtaki humu. Yaani kakupa kibali hata kwenda kabali kati yetu. Yeye anachotaka pesa. Fatuma, angalia maandalizi ambayo alikuwa akijiandaa kumpokea mume wake. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa akichukua ndoo mbili za maji, moja anaweka kivulini, nyingine anaweka juani. Fatuma akawa anachukua chakula, anapika chakula, anafunika, lakini pembeni mwa chakula anaweka fimbo tatu, nne na kuendelea. Fatuma akawa amepanga matandiko hata uani, mpaka uani nje ya nyumba yake. Anaulizwa Fatuma, Fatuma, mbona unafanya vitu vya ajabu? Fatuma binti Rasulillah, umeweka ndoo mbili za maji, hii juani, hii kivulini, ukapika chakula, ukaweka na fimbo pembeni. Majirani wanamuuliza Fatuma, lakini pia ukaweka matandiko hata uani. Fatuma, ya nini? Fatuma anasema naam, nimefanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ndugu zangu, mwenye kuriziwa na Mwenyezi Mungu huyo ni sawa na ameriziwa na Mtume Muhammad. Huyo ni sawa sawa na ameriziwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo mme wangu atakaporejea, atakaporudi, nitamuuliza kwamba je, mume wangu, unataka kuoga? Akisema naam, nataka kuoga, nitamuuliza tena, unataka maji gani wewe ya kuoga? Maji gani? Ya moto, ya baridi? Akiniambia ya moto, nitatoa haya ya juani, atakuwa ashapata moto. Akiniambia ya baridi, nitamtolea haya ya kivulini, atakuwa yashapoa. Nimepika chakula nikaweka na fimbo, hiki chakula sina hakika kama kitamridhisha. Anaweza akala mme wangu, mara akijaiva, chumvi nyingi, ataghadhibika, atataka kuniadhibu. Ndio maana nikaweka bakora hizi ili nilale, anitie adabu. Ni bora nipate maumivu hapa duniani kuliko kupata maumivu akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimepika chakula na vile vile nimeweka matandiko hadi uani, sina hakika mme wangu atakapokuja anaweza akaniambia sitaki kula, sitaki kuoga, nataka kustarehe na mke wangu nisimsumbue. Ndio maana nikajiandaa kumwekea matandiko, atakapotamka pale pale niweze kumpatia haki yake. Tazameni wanawake ambao walimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo yako wapi? Tulipokuwa tuko Zanzibar, nilikaribishwa siku moja msikiti mmoja unaitwa Mwembe Shauri. Nilizungumza na Waislamu baina ya magharibi na isha, na mada ilikuwa hii wanawake. Ndugu zangu, nilizungumza hii mada Hii mada nilizungumza, nilipomaliza mada hii, kabla hatujaswali swala ya insha, alisimama imamu mtu mzima, mzee yule akawa analia, akachukua kitambaa akawa anapangusa machozi, kisha akasema, ndugu zangu, sikutaka nisimame, lakini mawaidha ya leo yamenilazimisha nisimame. Akasema, wallahi ndugu zangu, haya mawaidha yote yananikumbusha kisa ambacho kimetokea katika mji wetu hapa. Yule bwana akasema, katika mji wetu kuna bwana, akamtaja kwa jina na akasema, huyu bwana tuna swali naye na mimi ni jirani yangu, tunakaa nyumba moja. Siku moja huyu bwana aligombana na mke wake usiku, ugomvi tulikuwa tunausikia, lakini mwanamke alipojua kwamba mume wake amekasirika akaanza kumwomba radhi, nisamee mume wangu, nisamee, nisamee. Mwisho bwana akatamka kwamba basi nimekusamee. Mwanamke akamwambia, umenisamee kweli? Akamwambia, nimekusamee. Akamwambia, kama kweli umenisamee, naomba utamke tena. Mwanamke anamwambia mumewe, kama kweli umenisamee, tamka ya kwamba umenisamee duniani na umenisamee akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana akamtazama mke wake akamwambia, mke wangu, wallahi wa billahi, nimekusamee duniani na nimekusamee akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Yakaisha, wakalala. Usiku wa manane yule mwanamke mauti akamfikia. Asubuhi mama huyu akatolewa kwenye godoro lake, akawekwa kwenye kitanda cha kamba, akaoshwa, akavalishwa sanda, akaswaliwa barazani mwa nyumba yake, akasafirishwa, akasindikizwa mbele ya Allah. Imamu akawa anasema, wallahi wa billahi, mawaidha ya leo yananikumbusha mwanamke yule, asala iliyoje angekufa hali hajaliziwa na mume wake. Asala iliyoje! Mwenzetu amefanikiwa, amemuongoza mke wake, analo la kwenda kumwambia Mungu katika siku ya Kiyama. Je, mimi na wewe kwa jinsi tunavyoishi na wake zetu, yako wapi leo haya? Wallahi leo mke wako amekuuzi usiku, baada ya kukuomba msamaha ndio kwanza na kutolea risala tena kwa sauti ya juu. Nyumba ya pili na ya tatu wanapunguza sauti za redio na television kusikiliza dume linavyoshambuliwa. Usinibabaishe, usinitie pressure, usiniweke roho juu mwana wa mwenzo kama moto wa kifuu. Chakula hicho hapo kula kama hutaki kwenda. Wewe sio barabara, mimi nishindwe kupita. Kama vipi nipe changu. Anamaliza risala yake, anaingia kitandani analala. Hana mawazo. Hana kwamba usingizi nusu ya kufa. Naweza kufa usiku wa leo na huyu bwana nishamtolea maneno makali, ameshanikasirikia. Nikifa huko akhera nitakuwa mgeni wa nani? Hana mawazo. Haya ndio maisha tunaishi na wanawake. Kwa maisha haya hatuwezi kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hatuna salama. Tutakuta zile siku ya Kiyama. Saidina Ali na mke wake siku hiyo walikuwa wanakwenda kumtembelea Mtume Muhammad. Wanakwenda kumtembelea Nabii Muhammad, wakamkuta Nabii wa Mwenyezi Mungu analia, yuko ndani ya nyumba yake analia, milango imesindikwa. Nabii wa Mwenyezi Mungu analia, hata nguo aliyovaa inaloana machozi. Saidina Ali akamkumbatia Mtume na kisha akamuuliza, ma yabkika ya Rasulullah, ma yabkika ya Rasulullah, ma yabkika ya Rasulullah, unalia nini ewe nabii wa Allah? Unalia nini? Unalia nini? Na ikiwa wewe nabii unalia hivi, hata nguo uliyovaa inaloa machozi. Sisi itakuwaje ya Rasulullah? Itakuwaje sisi? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia Ali, nyamaza, nyamaza Ali, nyamaza. Kinachoniliza mimi Ali, wewe ungejua, wallahi wewe ndio ungelia zaidi. Ali, usiku wa jana Mola wangu ameniletea television na nikawa naonyeshwa moja kwa moja kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Kwa lugha ya leo tunaita live. Mtume Muhammad ndani ya usiku wa manane ameletewa live kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Anasema nilichokiona ndani ya moto wallahi ndio kinanifanya nalia. Nalia kwa sababu sina hakika kama wake zetu na wenyewe watasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Saidina Ali akamueleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe nabii wa Allah, umeona nini? Hao wanawake walikuwa wanaadhibiwa adhabu gani?
Na makosa yao ni makosa gani? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema, Ali, nimeona wanawake wamefungwa minyororo katika shingo zao, wanaburutwa kifudifudi katikati ya moto wa Jahannam, na migongo yao inatokota kama chungu kinavyotokota katika moto. Nikamuuliza Jibrilu, Jibrilu, hivi nini makosa ya wanawake hawa? Akaniambia hawa ni wanawake ambao walikuwa wanakwenda vichwa wazi kule duniani ili nywele hizo wazione watu ambao si waume zao. Leo wangapi katika wanawake wanakwenda vichwa wazi? Wangapi? Tena maskini mashallah, utakuta mwenyewe swala tano, swala tano mashallah. Kanzu haimtoki kanzu, kipindi akimwachi mke wake anakata mitaa maskini, saluni na yeye, taarabu na yeye, kichwa wazi kila siku kubadilisha manywele ya bandia. Haya ndio maisha tunaishi na wanawake. Sijui itakuwaje hiyo siku ya kiyama ndugu zangu, baada ya kufufuliwa. Pia Mtume akasema, wallahi nimeona wanawake wamevutwa ndimi zao, zile ndimi zimetoka urefu zila 170. Ina maana mtu yuko hapa ndimi yake imefika mtaa wa pili, alafu ile ndimi ikenda ikafungiwa makaa saba ya moto wa Jahannam. Wale wanawake wanalia, wanageuza shingo zao upande wa kulia, nani atakuja kutusaidia leo? Nani atakuja kutusaidia? Hakuna. Na kushoto huku nani leo atakuja? Hakuna. Mtume akauliza, na hawa? Akaambiwa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawana kauli nzuri wanavyozungumza na waume zao. Mume amerudi maskini amechoka. Wako wanaume wanafanya kazi nzito, wako wanaume wengine wanabeba zege, yuko mwingine katika wanaume anatembea na biashara, anapigwa na jua toka asubuhi hata jioni, jua linamuishia mwilini. Na wallahi amerudi pengine amekosa, hana kitu mkononi, anafika nyumbani, nani wa kumliwaza? Nani wa kumpokea? Ni mke wake. Kwani wanawake ni vitulizo ndani ya nyumba. Lakini leo yako wapi? Moto huko wa nje, ndani unakuta moto zaidi. Unaingia ndani, mwanamke anakupokea na maneno, baba nani, kwanza mbona umechelewa? Alafu baba nani, siku hizi nakwambia jasho lako linanuka vibaya, shombo kweli kweli, naomba unipishe tafadhali. Nasikia vibaya, nasikia kichefuchefu kweli, ile jasho lako kali. Unamwita mke wangu, be, hebu njoo. Anaanza kulalamika, huyo kashaanza huyo. Mimi nakwambia akiingia tu ndani basi mara kukunyanyua, yani asikuone umekaa baba nani. Mimi nakwambia huyu mwanaume hana tabu huyu. Haya, akija nakuja wangu wangu kama askari, sema basi unaniambia nini? Sema haraka bwana, mimi mboga yangu inaungua, mtoto wangu anataka kunyonya bwana, niambie haraka tafadhali. Wallahi unamtazama mke wako, machozi yanamiminika hivi, mke wangu hivi kwa nini unaninyima utulivu ndani ya nyumba yangu? Kosa langu ni nini ya Rabbi? Basi Allah amekisikia kile kilio, na Allah ndio amewalipa wanawake malipo kama haya. Akasema pia nimeona wanawake wanajitafuna viwiliwili vyao kama vile mtu anavyoutafuna muogo, damu zinachirizika. Lakini ajabu wale wanawake kila wanavyojitafuna wanaendelea kujitafuna zaidi. Yani wanajitafuna, wanalia kwa maumivu, lakini wakitulia baada ya muda wanajitafuna tena. Mtume akalia, kisha akamuuliza Jibrilu, Jibrilu, hivi nini makosa ya wanawake hawa? Akaambiwa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawavai nguo nzuri wanapokaa na waume zao, bali nguo nzuri zilikuwa nje ya nyumba zao. Mwanamke katika Uislamu anapaswa avae nguo nzuri akiwa na mume wake. Yaani mwanamke mwenye kujua dini akishajua bado nusu saa mume wangu ataingia, anaoga, anajipamba, kuna wanja anaweka rangi ya mdomo, kila kitu, anatafuta nguo nzuri kabisa, anajua hii mashallah mume wangu ataipenda, anavaa, anapaka mafuta, ananukia. Mtu ukiingia ndani unamkuta mke wako anapendeza mashallah, unamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kumbe mke wangu ni mzuri anapendeza. Lakini leo yako wapi? Leo wanawake nguo ambazo wanavaa wakiwa majumbani na waume zao, kama ni gauni au baibui linaitwa la kushindia, ile kufuliwa mpaka ufike msimu wake. Na ukimuoji hivi, mke wangu wewe kwa nini upende kuvaa nguo nzuri? Na yeye anakuoji, sasa nivae nguo nzuri kwani mimi nimvalie nani na mtu niko nyumbani? Ila subiri siku anatoka. Anatoka huyo, anatoka nakwambia, anakwenda kwenye harusi, Anakuaga, mme wangu, ile harusi ile si ndio leo? Ah, nimekumbuka mke wangu ruhusa. Ah, basi subiri nijiandae. Anatoka kuoga, akitoka kuoga anaingia chumbani, akitoka chumbani yuko kwenye kioo, masaa matatu yanamwishia kwenye kioo. Wallahi, akitoka pale kwenye kioo, akitoka pale ukikutana naye unaweza ukamsahau. Kwenye mdomo utazana imemchinja kuku kwa mdomo wake. Akitoka nje huko nakwambia sauti laini kama mayai ya kukaangwa. Akifika kwa wale wapiga vinanda wale wataarabu wale, ndio anajilainisha kabisa. Basi wanawake kama wale Allah ndio amewalipa adhabu kama hii. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, mabwana tumswalie Mtume. Unajua hizi mada za majumbani nzito hizi, ndio maana unaona kuna watu hawatulizani hapa. Sio Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anaeleza mwanamke atakayetoka nje ya nyumba yake bila ya ridhaa ya mume wake, kila hatua atakayekanyaga katika ardhi anaandikiwa laana 1000 katika daftari yake. Wewe unayeona jambo la kawaida mwanamke kuondoka bila kuaga, si unakubali kwamba wanaume ndio mabosi wa wanawake? Hivi wewe kule kazini unaweza ukaondoka kazini bila bosi wako kuwa na taarifa? Na si lazima umuage, na lazima akuruhusu nenda na usichelewe, na maagizo ya bosi utayapuuza wewe. Vipi leo wanawake wanajiendea ovyo bila taarifa? Vipi? Sasa mwanamke Mtume anakwambia mwanamke atakayeondoka bila ya ruhusa ya mume wake, kila hatua atakayekanyaga katika ardhi anaandikiwa kwenye daftari yake laana 1000. Ina maana mwanamke kaondoka bila ya kuaga, huko alikoenda rudi mzima, kafa akatiwa kaburini. Ile kaburi inageuka kuwa tanuri katika matanuri ya moto wa Jahannam. Na siku ya kiyama akitolewa ni motoni moja kwa moja, hakuna kusimamishwa siku ya mwisho. Sisi leo wake zetu wanaaga, ukitoka na yeye ametoka. Ukisafiri ndo kabisa nawaambia majirani, paka kaondoka sasa hivi panya tunatawala. Sikwambii nje, hapa tulio ndani hapa. Wallahi nakwambia si ajabu kuna mtu saizi akarudi nyumbani kwenda kula akakuta kufuli zinaning'inia na asijue mke wake yuko wapi. Wallahi utamhurumia bwana mkubwa anachungulia chungulia kwenye madirisha kama anataka kununua nyumba vile. Kisha anauliza kenda wapi huyu? Anauliza majirani. Yaani hana taarifa na pengine anamtafuta kwenye simu hapatikani, simu imezimwa, alafu anauliza jirani, kenda wapi huyu? Majirani nao wanamuuliza kwani hajakuaga? Baada ya kuhuzunika ndio kwanza anamtetea. Utasikia lakini atakuwa hajaenda mbali huyu. Atakuwa yuko hapa hapa mitaa ya kati, haendagi mbali. Kakuaga haendagi mbali. Ndio hoja hiyo. Yaani ndio hoja ya msingi. Maana kisiki kile kikikaa kimekaa, atoki. Na wewe akili inakubali hivyo. Ndio kiongozi kweli wewe wa nyumba. Yaani hoja ni hiyo tu kwamba haendagi mbali basi. Inna lillahi. Wakati wa Mtume Muhammad ilitangazwa vita ya Badri. Mmoja katika maswahaba alimwita mkewe, akamwagiza, akamwambia, mke wangu, tafadhali na kwenda kuipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha nyumbani. Maagizo yangu ni haya, tafadhali usitoke mke wangu, usitoke katika nje ya nyumba yako, katika eneo la nyumba yako usitoke, uwepo ndani ya eneo la nyumba yako. Wanawake wema ni wale wanaotii. Mwanamke alikuwa mwema na hivyo akaisikia amri ya mume wake. Lakini kama ilivyo kawaida ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa mitihani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mtihani kwa yule mwanamke. Naam, baada ya muda kadhaa mlango ukawa unagongwa. Mwanamke alipokuja kufungua mlango kutazama sura, akaona ni sura ya kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Akamkaribisha kaka, akamwambia hapana dada, siwezi kuingia ndani, nimekuja kwa dharura. Dada, anaelezwa yule mwanamke, dada, baba anaumwa sana na hali yake ni mbaya, Na tumkute akiwa hai au tumkute amekwisha kufa. Sasa nimetumwa na wazee nije dada nikuchukue tukamuuguze baba yetu, tukamlilie dua, tukamlilie kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada yule analia, anasema ni kweli kaka yangu, lakini mimi siwezi kutoka, siwezi kutoka kwa sababu mimi sijariziwa na mume wangu nitoke. Mume wangu ametoka na ameniachia usia ya kwamba nisije nikatoka nje ya nyumba yangu. Kwa hivyo kaka, siwezi. Nenda kawaambie wazee kwamba dada amekosa ruhusa, na iwapo atapata ruhusa atakuja. Tazameni wanawake hao ambao walikuwa na dini. Anaondoka mwanamke, kaka anaondoka. Dakika 5 baadaye mlango unagongwa tena, mlango unafunguliwa, ni kaka yake yule yule. Vipi? Anamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekwisha kufa. Basi dada atakuzika, atakuzika dada, utoweza. Anamwambia wallahi kaka, siwezi, sitoki bila ruhusa ya mme wangu, sendi. Kawaambie kwamba dada amekosa ruhusa kweli, na maumivu ya kuondokewa na baba yangu, lakini siwezi kukosa radhi ya mme wangu, kwa kuwa mwenye kukosa radhi ya mumewe amekosa radhi ya Mwenyezi Mungu. Siko tayari, nenda kawaambie. Basi wanaondoka kuzika. Muda kidogo vita ya Badri inamalizika. Yule jamaa swahaba yule anarudi nyumbani, anapata habari kutoka kwa mkewe kwamba bwana, kulikuwa na taarifa za ugonjwa na sasa mzee ametutoka katika dunia. Hajamaliza ujumbe, Mtume Muhammad anatuma mjumbe ya kwamba nendeni mkamueleze yule jamaa ya kwamba baba wa yule mke wake Allah ameshamsamehe na yuko fil janna. Na sababu ya kumsamehe Allah ameridhia, Allah ameridhia. Yule baba amemuongoza binti yake kiasi mke wa binti yake yule akajua thamani ya mume, akamtii mumewe. Allah jambo hilo limemridhisha mno. Kwa hivyo Allah amemsamehe madhambi yake. Tazama, kumbe unapomtii mume we mwanamke, hata wazazi wako wanasamehewa madhambi yao. Leo yako wapi? Yako wapi? Leo mke wako aletewe taarifa mama anaumwa, wallahi kashabeba mabegi, kashaogesha watoto, ana pesa atakopa kwa jirani na deni atakuachia wewe, akirudi atalipa. Ata mwambieni akupeni hela huyo, mimi siwezi kumwacha mama yangu anaumwa. Wallahi usipomuwahi utakuta tayari hakuna cha simu, hakuna cha taarifa. Wewe unakuja unakuta makufuri tu, vipi? Oho, nyumba nzima hapa kuna taarifa imeletwa, na inawezekana hiyo taarifa yenyewe pengine si ya kweli, tayari kafa huko. Je, hajaingia motoni huyu mwanamke? Ndio maisha yetu ndugu zangu, tunaishi nao wanawake hivyo. Tuna salama kwa maisha haya? Kuna salama? Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Kuna watu wengine wananuna bwana, hawataki kumswalia mtume bwana. Maana kuna watu wanapenda mawaidha yale ya kuwatukuza tu. Mtume Muhammad anaeleza ya kwamba ad-dunya mata'u wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni starehe, lakini starehe iliyo bora zaidi ni kumpata mwanamke mwema. Uja starehe kama una mke mwema, uja starehe. Uwe na mali, cheo, mamlaka, elimu, uwe unaswali sana, suna nyingi kweli kweli, mpaka uwe unatembea na tasbihi mitaani, sokoni humo unapita kuhesabu moja moja kama njugu. Lakini ikiwa mke uliye naye hana dini, umekwisha wewe, utadhalilika na kwambia, mpaka watu wataonyeshana vidole kwamba jamani, mbona anakwisha wewe, anabaki kiuno tu, vipi? Hakuna mauzi mabaya duniani kama mauzi ya ndani ya nyumba. Ndugu zangu, mauzi ya ndani ya nyumba hayavumiliki, hayavumiliki, hayavumiliki. Na wanawake wasiokuwa na dini kazi yao kuwapa maudhi waume zao. Vile unavyokasirika kwake inakuwa fahari. Unaweza ukakasirika wewe ukavimba kama kobla, mwenzio mbavu ana. Na akaita watoto wako akawaambia, leo baba yenu leo kanuna leo.
Yumo ndani mokajaa tele kama pishi ya mchele. Katuna huyo. Na anaweza akakufuata akakwambia, unajua mume wangu ukinuna unapendeza. Akuombe msamaha na shida gani? Kwanza kiburi kashajengwa na wazazi wake. Na wazee tunaongoza. Wazee tunaongoza. Maana unamuozesha binti yako, unamuita kabisa chumbani, unamwambia unaenda huko, we sikujua we. Asikufanye ng'ombe huko. Asikufanye punda huko. Una shida hapa. Nyumba hii hapa hii. Chakula unakiacha. Chumba chako hichi sipangishi mimi. Akikuletea ujinga hata saa 8 ya usiku, njoo mwanangu nitakupokea. Kibri, unamletea kibri miti, unamjenga kibri maskini. Akienda kule kidogo, akionyeshwa kidogo, anambia ndio, kwa babangu sijaua. Nitapokea wakati wowote. Kama vipi nipe talaka yangu. Kiburi kashapewa na wazazi wake. Wazee tunaongoza wazee kuwajenga kiburi watoto wetu, na wallahi tutaingia motoni. Salama iko wapi leo? Iko wapi salama sisi? Na hatutaki kuishi kidini. Kiburi tu, kujifanya mtu anajua tu. Labda nikuulize swali kidogo. Hivi unajua wewe madhara ya kuishi na mwanamke asiyokuwa na dini? Madhara unayajua? Unajua. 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 Wallahi wa billahi, mwanamke asiyokuwa na dini lazima atakuingiza motoni. Hata kama utaswali ukatoka sigida kama kitumbua, jibashirie wewe ni katika watu wa motoni tu, na siku ya kiyama utakuta 0.0. Huna kitu. Ndio. Fankihu ma twaba lakum minan nisaa mathna mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mungu anasema oweni wanawake mnaowapenda wawili, watatu, wanne. Qur'ani ishaweka wazi kwamba Muislamu anaweza kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa hivyo hapana shaka unaweza ukaoa. Unaweza ukaoa. Hakuna tabu, dini imesharuhusu. Sasa utaoa wewe mke wa pili. Ukishaoa mke wa pili, yule wa kwanza ambaye hana dini, wallahi atakufanyia vituko hutosahau katika dunia hii mpaka unaingizwa kaburini. Wallahi atakuja kuziniwa na watoto wadogo mtaani. Watoto ambao wanazaliwa unawaona, wanalelewa, we unawashuhudia kwa macho. Yeye atawavulia nguo kisha atalala nao, tena sio kwa siri, kwa dhahiri. Na ujumbe atakutumia kwa watu, atawaambia watu, mnashangaa shangaa nini? Kashangaeni feli. Yesi ameoa na mimi naolewa vile vile. Yesi anataka na mimi natakiwa. Yeye ameanza, mimi ndo namaliza. Nendeni mkamwambia habari ndo hiyo. Na wako watu yamewafika haya. Wapo. Wapo ndugu zangu, wapo. Wapo. Haya ni matunda ya kuishi na wanawake nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Kesi ngapi leo tunasikiliza mwanamke anahojiwa, hivi ni kweli ulizini? Anasema naam, haswa sababu ndiyo Yesu alioa. Kama yeye alivyosikia uchungu, kama nilivyosikia mimi uchungu wakati anaoa, na yeye ndio nimemlipizia. Ndiyo tunakwenda kwa wakati haki sawa. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwa lakum faghadharuhum. Enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Mungu akuongopa bwana. Mungu si mjinga wa hivyo bwana. Mungu akisema jambo analijua bwana. Tuna tahadhari gani sisi juu ya wanawake hawa? Tahadhari iko wapi sisi leo? Wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Mtume Muhammad, mabwana, wakati wa Mtume Muhammad ilikuwa ni kawaida maswahaba mwenzao akifikwa na kilevi cha sakaratil mauti, Basi maswahaba walikuwa wakimzunguka yule mwenzao na kisha wanasema la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sasa maswahaba wamemzunguka mwenzao. Na kwa nini wanasema hivyo? Akitamka yule la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, maswahaba wanafurahi, wanapeana mikono, wanakumbatiana, wanaondoka kwa pamoja, wanaelekea kwa Mtume Muhammad. Wakifika wanamueleza, ya Rasulullah, fulani bin fulani fadkhulul janna, fulani bin fulani hakika ameingia peponi. Mtume akiuliza vipi, anaambia naam, katamka kabla ya kufa, alitamka, katamka la ilaha illallah. Na wewe ulitueleza Mtume kwamba mwenye kutamka kabla ya kufa huyo fadkhulul janna, ameingia peponi. Kwa hiyo tunathamini kauli yako, ameingia peponi. Kwa hivyo maswahaba ilikuwa ni kawaida yao. Siku hiyo maswahaba wamemzunguka mwenzao, yumo ndani ya kilevi cha sakaratil mauti, wanamlingania la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yule bwana wapi, anashindwa kutamka ulimi, anagalauka galauka kwenye godoro, ulimi wake unashindwa kutamka kalima tauhidi. Wakajitahidi maswahaba wapi, mmoja akaona haya mambo ni mazito, aliondoka mbio akaenda kwa Mtume Muhammad. Alipofika akamweleza, ya Rasulullah, fulani bin fulani fadkhulul nar, fulani bin fulani anaingia motoni. Mtume akauliza vipi? Akasema naam, anashindwa kutamka. Sasa hivi ni masaa kadhaa yameshaondoka, hawezi kutamka, jasho linamtoka, anahangaika, ulimi umejaa mate, hawezi kutamka kalima tauhidi. Anaweza kufa wakati wote hali ya kuwa ameshindwa kutamka kalima tauhidi. Mtume akasema yule ni mwenzetu, hakika twendeni tukamnusuru. Mtume sasa akanyanyuka kwa miguu yake, nabii anakanyaga ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa visigino vyake anapita kukanyaga mchanga, wanakwenda kwenda kumnusuru ndugu yao Muislamu. Naam. Nabii anaingia ndani ya nyumba na ni kweli wanamkuta mgonjwa yule amelazwa kwenye godoro. Mtume alipofika akamtazama, na baada ya kumtazama akauliza Mtume, mama yake mgonjwa huyu yuko wapi? Akaelezwa naam, mama yake yuko mbali ya mji. Akaambiwa mleteni. Ndugu zangu, akaletwa yule mama. Alipoletwa Mtume akamtazama mama yule, kisha akamwambia, mama, huyu mwanao amekukosea wewe, na ndio maana anashindwa kutamka kalima tauhidi ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo mama, ili mwanao apate nusura, hakika msamehe. Usipomsamehe leo huyu ataangamia. Mama akasema, wallahi wa billahi, mwanangu siwezi kumsamehe. Wanawake wakishakasirika hawarudi nyuma. Mtume akasema, basi mama, midhali wewe uko tayari mwanao aangamie, mimi nasema nataka ushuhudie leo kabla hajaangamia na moto wa Jahannam. Mimi nataka ushuhudie mwanao kwanza akiteketezwa na moto hapa duniani. Maswahaba, leteni kuni. Naam, kuni zikaletwa. Wakati maswahaba wanahangaika kuleta kuni, yule mama akaona yashakuwa mazito, yashakuwa makubwa. Kwa hivyo mama yule akasema, ya Rasulullah, basi nimemsamehe mwanangu. Anamaliza kutamka kauli ile, pale pale yule maiti anatamka la ilaha illallah, akapata salama. Nini tunajifunza? Mama, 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 swali we, nenda hija, funga, toa sadaka, jenga misikiti, lakini mama yako akiwa na kinyongo na we, wallahi we ni katika watu wa motoni tu, una salama wewe. Mama, mama, mama alikuweka tumboni, akila wali anatapika, akisikia harufu ya mchuzi anatapika, wakati mwingine usingizi anashindwa kupata, unamsumbua, mara umekaa kulia, mara umesogea kushoto, mara aseme leo tumbo langu maskini huyu ananisumbua huyu mtoto. Mama leo akukasirikie, wallahi huna salama. Sasa wallahi wabillahi, mke ndani ya nyumba anaweza akakuita akakwambia, mwanamke asiokuwa na dini akakwambia, mume wangu huyu mama yako mzazi hapa nyumbani mimi simtaki, mchawi. Mtoe mama yako kama kweli una mapenzi na mimi, muondoe mama yako, sitaki kumuona katika nyumba yangu. Utafanyaje? Na hali umedhibitiwa, una amri, amri iko kwa mwanamke. Utamwambia mama, mama nimekuchoka, mama nimekuvumilia sana mama, Lakini mama yangu nimeshindwa sasa, naungana na mke wangu. Mama toka katika nyumba yangu, shika nauli kwenda. Mama anaondoka analia, mwanangu, mwanangu, unanifukuza kwa fitina za mkeo mwanangu, naondoka. Inshallah utakwenda kunilipa, Allah atakwenda kunilipa. Hujaangamia wewe. Wangapi leo wamefukuza wazazi wao ndani ya majumba? Wangapi kwa fitina za wanawake? Wangapi? Wangapi wamefukuza watoto wao wa kuwazaa? Watoto wao wa kuwazaa watoto kwa fitina za wanawake. Wangapi leo hawaelewani na ndugu zao kabisa, wa kuwazaa, wametengana nao kabisa, na mtu anafikia kutamka, kwa kuwa wewe hutaki kuelewana na mke wangu, na mke wangu amesema hakuhitaji, na kwangu usije, tusizikane. Wangapi? Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwa lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Arijalu kawamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi wa wanaume, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Wewe ndio kiongozi. Lakini je, niachie swali, nataka niachie swali ndugu yangu, nikuachie swali kabla hujaondoka hapa. Nataka nikuachie swali. Itakapotokea wanaume wakishindwa kuwaongoza wanawake, kitu gani kitatokea ndani ya nyumba? Hakika wanawake wataongoza wao nyumba. Nyumba zitaongozwa na wanawake. Na leo majumba yetu mengi, majumba yanaongozwa na wanawake, na wanawake hawana dini. Mwanamke hana dini, alafu yeye ndio kiongozi wa nyumba. Humo ndani kuna salama? Unakwenda kumkopa mtu leo, unamueleza shida zako zote, na mtu ana uwezo, ana magari, ana kila kitu, anakusikiliza. Tena hawa watu wenye mali ndio mtihani hawa, wanatiwagwa hawa kwa pani na wanawake, hawaongei chochote. Unamweleza shida zako wewe, anakusikiliza vizuri, mwisho anakuambia sawa, nimekusikia, lakini kaongee na wife, kamsikilize wife ndani, yeye ndio kila kitu. Bila yeye kusema ufanikiwi. Na wallahi nakwambia, hata kama ni mwanao umemzaa, ukimlilia shida, mke wake akisema no, hupati, hupati. Unacheza na wanawake wewe? Kwani hujaona wewe? Hujaona? Hujaona leo mtu anaswali swala tano hapa, siku anaozesha mwanawe, anaozesha mwanawe. Wallahi nendeni kwenye harusi mkaone, mtakuta maspika yamewekwa kama nyumba. Siku hizi kuna marusha leo yamewekwa yale maspika yale ya kukodisha yale. Utakuta watu wanamuasi Mwenyezi Mungu barazani mwa nyumba yake. Wallahi maspika yamewekwa siku tatu, wiki nzima watu wanamuasi Mwenyezi Mungu barazani mwa nyumba yake. Utakuta watu wameweka mduara. Utakuta mlevi kakamata kiuno cha mke wa mtu kwenye mduara ule kama ananati. Utazani amepakazwa super glue mle kiunoni mle. Unaweza ukamtia kikumbo akanesa yeye tu, kiunoni aachi. Usicheke shekhe, sema inna lillahi. Au hayafanyiki haya? Mabwana sijasikia hayafanyiki. Na yule aliyoshikwa kiuno, usizani kwamba atatoa mkono kwamba wewe una haki. Ndio kwanza mkono anauachia ule, unatawala, unateremka ule, wallahi mpaka kusiko stahili. Alafu zaidi ya yote, yule aliyoshikwa kiuno, yale manyama yake ndo anamsogezea mlevi, kisha anamtingishia, yani azidi kufaidi. Kwa nini anafanyika haya? Ni wanawake washakuita, washakwambia, tunajua wewe una swali, tunajua wewe shehe, tunajua wewe ustazi, tunajua wewe kiongozi wa msikiti, tunajua sana, lakini tunakwambia msimamo wetu ni huu. Hatuwezi tukaacha kusherekea harusi yetu tukacheza kama vile tunasherekea msiba, eti ukiuliza haramu, vaharamu vingapi na watu wanavifanya, iwe nongwa rushalo. Alafu utaulizwa swali, kwani wewe mwenyewe yote unayatimiza mpaka unasema rushalo rushalo? Ina maana umeona rushalo tu. Sasa tunasema hivi, rushalo hapa lazima, utafanyaje? Ndio utasikia mtu shauri yenu wenyewe.
Mtu anaingia msikitini, utakuta kidume kimeingia msikitini hapa, kimeingia kidume msikitini, wallahi nakwambia adhuri akitoki mpaka swala ya Isha. Utasema hichi kizee kinatisha kwa intikafu hichi, kumbe nyumbani kumechafuka.
Inna lillahi.
Tumekwisha haivu kitandani kwake, kwenye godoro lake, wakitumia shuka zake, mkewe ananajisiwa. Allah akamletea ilham, akashuhudia. Hana maamuzi maskini, hana maamuzi ya Rabbi. Atamwita mzinifu, atamwita mzinifu, atamwita na mkewe, alafu atamwambia kikao hichi kwanza cha siri, cha faragha. Sasa mimi najua tu nyinyi shetani amewapitia.
Lillahi.
Mabwana nyinyi mnacheka, mnadhani hayatokea haya mambo.
Sio kucheka.
Anamwita wallahi mzinifu, anamwambia bwana, mimi najua shetani amewapitia, wewe ni jirani yangu na wewe ni mke wangu na nishazaa naye. Sasa nasema bwana, mimi nataka kumaliza mzizi wa fitina. Haya, mzizi upi? Ndio, lete 100,000 faini na kupiga faini kwenye utupu, kwa kuwa umechezea utupu wa mke wangu, gharama yake laki, ukinipa hiyo basi inakuwa ndo ushalipa, na wewe umechangia kwenye mahali. Bwana anachukua laki anatia kwenye koti, kisha anasema Al-Fatiha. Akitoka hapo anakwenda kununua samaki mkubwa, ananunua juisi ya Azam, ananunua mchele, wanakaa na mke wake yule yule, wanakaa wanakula, wanafurahi na kufurahika. Ya Rabbi, ya Rabbi, tutapeleka hoja gani siku ya kiyama kwa Mola wetu sisi? Tutakwenda kumweleza nini juu ya wanawake hawa ya Rabbi? Mbona wanawake wametutawala hivi, tunashindwa hata kuwa na maamuzi. Tunashindwa ndugu zangu. Tumelishwa nini? Tumeharibikiwa wapi? Hii ina tofauti gani na kumwita mkeo kisha ukamwambia mke wangu, hali ya chakula hapa nyumbani ni mbaya, mimi nimeamka sina kitu. Allah amekujalia una kiuno kizuri, machuchu bado yamesimama. Toka barabarani hapo, ukimwona mtu yoyote yule jaribu kumuonyesha onyesha kidogo, tikisa tikisa, akikuhitaji mwambie akupe hela kidogo tupate kula, kamfunulie hiyo amana, kampe utupu huo, kauze. Ina tofauti gani na hii? Sasa mimi nakwambia hivi, hapa wako watu hapa washasamia wake zao wamewapiga faini. Wapo tena, mmoja ananiangalia sana hapa. Mabwana, inna lillahi, haya mambo yapo yanafanyika. Wanawake, mada wanawake. Tena kuna mtu mmoja akanitolea macho kwelikweli hapa. Nataka nimalizie jambo la mwisho kwa sababu dakika nilizonazo zinanikimbia. Jambo la mwisho nataka nimalizie. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwa lakum fahdharuhum. Enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Hivi kwa nini Allah alikwambia hawa ni maadui? Unajua kwa nini? Sababu unaijua? Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu ndugu yangu, unaweza kufa ghafla. Utakuja kufa ghafla wakati wowote. Na ukishakufa watu hawatakuacha. Wallahi utatolewa ndani ya nyumba yako, utaoshwa, utavalishwa sanda, utafungwa kwenye mkeka, utaswaliwa, na baada ya hapo utatiwa kwenye jeneza, utasafirishwa akhera. Wanawake, wanawake leo wana tabia kukimbilia mahakamani kwenda kufungua kesi za milasi, kutaka sasa kudai mali za urithi. Hiyo hujakufa. Na kuna watu hivi ninavyokuambia leo wako masikini. Kuna watu wamekuwa masikini kwa ajili ya mwanamke. Ukimpa talaka mwanamke anakuambia tugawane pasu kwa pasu. Tena anahesabu vile vitu, shamba, nyumba, nini, viuzwe vote, viuzwe. Hivi ninavyokuambia kuna watu masikini kwa ajili ya wanawake. Na hakuna sheria hii katika dini. Hakuna sheria hii. Wanawake wasiokuwa na dini wako kimaslahi. Ukimwambia watoto anakuambia watoto bwana hata paka si anao. Kwani hata paka sikazaa? Watoto sio nongwa, nipe changu. Kila mtu afe na chake mapema.
Hapo ujafa. Sasa ukifa anaenda mahakamani, akishaenda mahakamani anakwenda kufungua kesi za milasi. Mahakama itampa haki kwamba wewe kwa kuwa ulikuwa ni mke wa marehemu, basi mali zote wewe ndio utakayemiliki. Mwanamke anachukua nyumba, anachukua nyumba mwanamke baada ya eda. Mwanamke bado mzuri, maskini, ataolewa tu. Akishaolewa anamwambia mumewe, mume wangu usipate shida, usipate shida, mimi nina nyumba nimeachiwa urithi na marehemu mume wangu, na hiyo nyumba mimi ndio ninayemiliki mwenye mamlaka, njoo tukae. Kidume kinaingia kwenye nyumba yako, kimetia msuli laini, unapigwa na upepo wa feni. Ndiyo kidume kinakaa, alafu anamilikishwa TV yetu, chumba chetu, wewe ndio baba mwenye nyumba, hakuna baba mwingine. Na yeye mwanamke yule atawaambia ndugu zake na jamaa zake, jamani, huyu ndiye mume wangu sasa. Yule si alishakufa, yule kafa, kwa hiyo mume wangu sasa ni huyu. Mtoto wako mdogo atapigwa makofi na mama yake, ataambiwa we shenzi, peleka chakula kwa baba yako, ndio baba yako huyu wa sasa. Una baba mwingine we? Huyu ndio baba yako. Na kutukanwa juu, shenzi we. Kitoto kinyonge maskini kinapeleka chakula kwa baba yake, na we mwenyewe unaliwa na wadudu, uko chini ya ardhi eh! Na maskini ulimfuata ukamsahau Mwenyezi Mungu, ukakubaliana na madhambi, ukakubali kumuasi Allah kwa sababu yake. Leo mbona sasa uko kaburini na mwenzio anastarehe katika dunia? Mbona leo hana msaada na wewe? Yale mapenzi yako wapi leo? Yako wapi? Unajidanganya wewe. Mwingine anasema eti nikifa sijui mke wangu itakuwaje, iwe nini, watu wataoa tu, unakwambia. Enyi wazee wangu, hakika wanawake ni mtihani. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri katika dunia na akhera, na inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atuzidishie. Leo tumetoa mada ya wanawake, inshallah Mungu akijalia tutafanya mawasiliano mengine na viongozi wetu. Msichoke kuja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad. Inshallah ndugu zangu, kwa leo tupate dua. Inshallah baada ya dua maelekezo.